Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club, na leo tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Machozi ya Usaliti. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Namba zake za simu ni 0718 069269. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 4. Nilibaki kimya kwa sekunde kadhaa kumwambia ukweli kwamba sikuwa sawa kwa kuwa nilitaka kuachana naye. Ilikuwa jambo gumu kabisa kufanyika. Ilikuwa ni lazima nimdanganye kwa namna yoyote ile, lakini si kumwambia kilichokuwa moyoni mwangu. Tulipofika Mwananyamala, koma koma akakata kulia kulipokuwa na njia ya kuelekea katika hoteli ya DMH na kulisimamisha gari pembeni karibu na michongoma. Akaanza kuniangalia. Juliet, unatakiwa kuelewa kitu kimoja, aliniambia. Kitu gani? Kwamba kwenye maisha huwa anatokea mtu mmoja tu wa kukupenda. Huyo akiondoka hatotokea mwingine kama huyo. Aliniambia maneno yale yale ambayo nilikwambia hapo mwanzo. Unamaanisha nini? Nilimuuliza. Maneno yake yalinishtua sana. Kawaida tu, aliniambia. Akalisogeza gari mpaka hapo karibu na hoteli. Akaniteremsha na kuondoka zake. Kwa kweli maneno yake yalinifanya kuwa na mawazo tu. Sikujua alimaanisha nini. Ilikuwa ni rahisi sana kusema alimaanisha kitu fulani, lakini kuna wakati nikahisi kabisa inawezekana haikuwa hivyo. Hivi alijua kuhusu uhusiano wangu nilotaka kuanzisha na Innocent ama? Kama alijua, nani alimwambia kuhusu jambo hilo? Kila nilichojiuliza nikakosa jibu. Hotelini hapo kulikuwa na watu wengi wakiogelea kwenye mabwawa, wengine kula na kunywa. Nilisimama huku nikiangalia huko na kule, macho yangu yakatua kwa Agnes. Alikuwa amesimama mbali kabisa. Aliponiona alinikimbilia. Karibu sana mpenzi, aliniambia huku akitabasamu. Nashukuru sana. Mbona unaonekana haupo sawa? Aliniuliza huku akiniangalia. Kiukweli sikuwa sawa. Maneno ya Kevin yalininyong'onyeza kupita kawaida. Ni kweli sikutaka kuwa naye, lakini nilitaka kumwacha pasipo kuhisi jambo lolote. Kama binadamu aliyekuwa na moyo, huruma na hali ya kujishtukia, hakika ilinifanya kutokuwa sawa kabisa. Nipo poa kabisa. Haya, karibu sana. Sawa. Mpiga picha amefika? Ya, yupo anaendelea na kazi yake. Nikaondoka na kuelekea huko alipokuwa Innocent. Nilitaka kumuona kwa mara nyingine. Nilipofika mahali pale alipokuwa, nilisikia moyo wangu ukipiga paa. Sikuamini tena kumuona mwanaume nilikuwa nikimpenda kwa moyo wangu wa dhati. Nikamsogelea, aliponiona akaonyesha tabasamu pana, akanisogelea pia na kunikumbatia. Sijui nilikumbwa na nini, haya mapenzi ya kijinga sana. Bila kujishtukia nikaanza kubadilishana mate naye pale pale. Ilikuwa jambo la kushangaza sana kwa marafiki zangu. Walikuwa wakimfahamu sana Kevin. Nilimwambia kwamba ni mwanaume ambaye anatarajia kunivisha pete hivi karibuni. Alikuwa akijulikana mpaka nyumbani, lakini jambo la kipuuzi kabisa nilionyesha dhahiri kumsaliti. Huogopi marafiki zako? Aliniuliza huku akiniangalia. Achana nao, kila mtu na maisha yake, nilimwambia na kuanza kucheka. Sherehe ilikuwa kubwa, tulikula na tukanywa. Kila mmoja alifurahi sana. Kwa Innocent na wenzake waliendelea kupiga picha mfululizo. Hakika ilikuwa ni furaha sana kwangu. Muda wote nilikuwa karibu na Innocent. Nilikuwa nikimshika huku na kule. Kuna wakati niliingia bwawani na kuogelea. Nilitamani nifuate na kuoga naye. Alifanya chochote kile alichotaka kunifanya. Pati ilichukua saa kadhaa. Ilipofika majira ya saa 7 ikamalizika, na hivyo kutakiwa kurudi nyumbani. Nataka kwenda kulala kwako, nilimwambia Innocent huku nikimshikashika kifua. Kulala kwangu? Ndiyo, ama unaogopa? Hapana, unaruhusiwa. Nashukuru. Nikachukua simu yangu na kumpigia Kevin. Nilimwambia muda ulikwenda sana, hivyo ningependa kupata ruhusa yake ya kwenda kulala nyumbani kwa Agnes. Lakini naweza kukufuata mpenzi, aliniambia. Wala usijali, sipendi kukusumbua, nilimwambia. Kwa ajili yako sikuwahi kusumbuka. Usijali mpenzi, nitakuwa salama, nilimwambia. Sawa, take care. Naomba niongee na Agnes, aliniambia. Hilo alikuwa tatizo. Nikampa Agnes simu na kuanza kuongea naye. Sikusikia alichomwambia, bali nilimwona akiitikia kwa kutingisha kichwa tu. Alipomaliza akakata simu. Amesema ukiamka asubuhi uende nyumbani, yeye atakuwa busy sana na kazi, aliniambia. Moyo wangu ukafurahi zaidi. Sawa, haina shida, ila siendi kulala kwako, nilimwambia Agnes. Maneno yalimshtua sana. Huendi kulala kwangu? Ndiyo, nakwenda kulala kwa mchepuko wangu, nilimwambia huku nikitabasamu, lakini uso wa Agnes haukuonyesha kufurahishwa na hilo. Juliet, ndio hivyo au utamwambia Kevin? Mbona unanipa wakati mgumu hivi? Ugumu gani sasa? Akijua atajuaje utamwambia? Si unajua dunia haina siri. Siri ipo mkiamua tu kuitengeneza, nilimwambia. Nikamwacha na kumfuata Innocent. Baada ya hapo tukaita bajaji ikatuchukua na kuelekea nyumbani kwake Magomeni. Wakati huo mwili wangu ulikuwa na muonekano mkubwa sana wa kufanya naye mapenzi. Sasa leo nilikuwa nikienda kumfaidi Innocent wangu. Ndani ya bajaji sikuweza kuutulia hata kidogo. Nilikuwa nikimshika Innocent huku na kule. Nilitamani tufike haraka nyumbani na kumpa kile nilichobarikiwa na Mungu. Muda wote mwili wangu ulikuwa ukisisimka tu. Kifuani kulikuwa kunawasha na nilihitaji sana kushikwa na mwanaume ama hata mdomo wake uanze kuking'atang'ata kifua changu. Kilikuwa kimesimama ni kama cha msichana aliyetoka kuvunja ungo. Nilitamani kukiweka wazi kila wakati. Sikutaka kabisa kukificha na bra kwa kuamini kilikuwa chachu kwa wanaume wengi, na siku hiyo nilitaka kukitumia sana kumpagawisha Innocent wangu. Nishike hapa kwanza, nilimwambia. Nilichukua mkono wake na kupeleka kwenye kifua changu, akaanza kunibonyeza bonyeza. Ni ukweli kwamba hata Kevin naye alikuwa akifanya hivi, lakini sikuwahi kuupata msimko wa namna hiyo. Nilisikia raha ambayo naamini sikuwahi kuisikia. Mule mule ndani ya bajaji nikaanza kuipanua miguu yangu, yani nilikuwa tayari kwa kila kitu. Sikuwa na aibu hata kidogo. Hata kama angeniambia sasa nataka kumaliza kazi mule mule, nilikuwa radhi kabisa. Subiri tufike nyumbani, aliniambia huku akiniangalia. Lakini mbali na mimi nahitaji, nilimwambia kwa kulalamika. Usijali, mimi ni wako, nitakupa mpaka utakinai, aliniambia. Kweli eh? Niamini. Basi kidogo nikatulia, nikashusha pumzi mara kwa mara. Nilimwambia dereva awahi, kwani nilihitaji kupumzika. Dereva akafanya kama nilivyokuwa nikimwambia. Baada ya dakika kadhaa tukafika, tukateremka, tukashuka, tukashusha kamera na kuelekea ndani ya eneo la nyumba hiyo. Akachukua funguo na kufungua mlango, tukaingia ndani. Kwa kiasi fulani Innocent alikuwa amejipanga. Kulikuwa na picha yake kubwa ukutani. Kulikuwa na kila kitu ambacho kijana wa kizazi kipya alihitaji kuwa nacho chumbani kwake. Nenda kaoge kwanza, aliniambia huku akiingia chumbani. Akaniletea taulo. Siwezi kuoga peke yangu. Unataka nini? Tukaoge wote, nilimwambia. Haina shida. Akavua nguo zote na kubaki kama alivyotoka tumboni kwa mama yake. Jamani, Innocent alikuwa akivutia sana. Alikuwa na kifua kipana, mikono yake ilikaa kimazoezi, tumbo lake lilikuwa na six packs. Alikuwa mwanaume aliyekamilika kabisa. Hata nilipomwangalia chini ya kiuno nikasema kweli huyo ni mwanaume. Nikammezea mate. Akaja akanichukua na kuelekea bafuni. Akafungua bomba la mvua na kuanza kutumwagia maji. Tulisimama katikati, maji yanatumwagikia huku tukianza kutomasana hapa na pale. Innocent alikuwa mtaalamu hasa, alijua kuichambua kifua changu kwa kutumia mdomo wake. Alingatangata chuchu ya mtoto na kuipitisha midomoni mwake, akawa anaing'ata mara aisugue kwenye kuta za meno yake. Yaani kila alichokuwa akikifanya ni milio ya miguno tu ndio nilikuwa nikiitoa mdomoni mwangu.
Alifanya hivyo kwa dakika kama 10 hivi, huku mkono wake wa kulia ukitalii chini ya kiuno changu. Alijua kupapasa mwili wangu. Alifanya kama wale waliokuwa wakifanya kwenye filamu za matusi. Yaani jamani, hakika mwili wangu ulisisimka kupita kawaida. Nahitaji, nilimwambia kwa sauti laini. Niliona kabisa ningepata mshindo wa kwanza hata kabla kufanya chochote, hivyo nilihitaji tufanye matusi. Innocent hakuwa na papara. Taratibu tukaanza kufanya. Jamani, kulikuwa na wanaume wanajua sana. Yaani huyu naweza kusema alikuwa namba moja katika maisha yangu. Juliet mimi nilikamatwa na kiu yangu. Niliridhika kabisa. Innocent hakuwa anachoka. Alifanya zaidi na zaidi. Mara nishike chini ya kiuno kiwe juu, mara anishikishe ukuta, mara anisimamishe na yeye kiuno kiwe juu, mara yeye kusimama nyuma yangu, mara anipakate pale bafuni. Yaani alikuwa mwanaume wa purukushani sana. Tulifanya kwa saa moja. Baada ya kumaliza tukatoka na kuelekea chumbani. Tulipofika tukapiga story kidogo na kuanza kushikana hapa na pale. Sasa na mimi nikataka kumuonyesha ufundi wangu. Yaani mpaka nikikaa leo hii huwa nakumbuka sana siku ile. Ilikuwa ni siku maalum ya kumuonyesha mwanaume niliyekuwa nikimpenda. Ni kwa namna gani niliweza kumuhimili mwanaume mikononi mwangu. Siku hiyo ilikuwa ni ya kufanya mapenzi tu. Nilifanya na Innocent mpaka niliporidhika na kulala usingizi mnono, huku mkono wa mwanaume huyo ukiwa mwilini mwangu. Tulipoamka asubuhi, sikutaka kukubali, tukafanya tena na tena. Sasa nikaridhika na kuona kwamba hata kama ningetaka kuondoka, nilikuwa nimeridhika kabisa. Alipokwenda kuoga, nikachukua simu yangu na kuiangalia. Nilikuta missed call nyingi za Agnes. Alikuwa amenitafuta sana asubuhi hiyo. Kengele ya hatari ikagonga kichwani mwangu. Nikahisi kulikuwa na kitu kilichokuwa kimetokea. Nilihisi inawezekana Kelvin alikwenda nyumbani kwake ili kuona kama nilikuwa hapo kama nilivyomwambia. Nikapiga moyo konde na kumpigia. Wakati simu ikianza kuita, mapigo yangu ya moyo yakawa yakidunda mno. Hello, niliita. Juliet, upo wapi? Nilimsikia akiniuliza. Nilipokuambia na kwenda, kuna shida? Nilimuuliza huku nikionekana kuwa na hofu. Ndiyo, Kevin kapiga simu. Ehe, ikaweje? Alikuwa akiuliza, kwani hukumpigia simu? Hapana. Nidhani kakupigia. Fanya haraka uende nyumbani, aliniambia. Sawa mpenzi, usijali, nilisema na kukata simu. Nilichokifanya ni kwenda bafuni kuoga na Innocent wangu. Tulikuwa tunaangaliana kama majike mawili ya simba yaliyotaka kupigana. Basi utakuwa unataka tena, nilimwambia huku nikitoa tabasamu pana. Hapana, utaniua we mwanamke, aliniambia na kuanza kucheka. Basi naomba kidogo ile ya kuniagia basi, nilimwambia huko nikimsogelea. Sasa nikaanza kumpapasa kifua chake. Hapana Juliet, siku nyingine. Oga fasta nikusindikize, aliniambia na kutoka bafuni, kwani alimaliza kuoga. Moyo wangu ulikuwa na furaha tele. Sikuamini kama kweli nilifanikiwa kuwa na mwanaume huyo aliyetokea kukonga nyoyo zangu kiasi hicho. Nilijiandaa na Innocent akanisindikiza. Nikachukua bodaboda na kuelekea nyumbani. Nilipofika tu nikachukua simu yangu na kumpigia